Hello, heri ya siku ya wapendanao na imani uko poa kabisa. Na hii ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu sana kwenye business battle, battle fulani la uhakika kutoka hapa hapa Thejinnaz platform. Na leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa pili ya mwaka 2022, ikiwa ni kilele cha siku ya wapendanao. Yani leo ni siku ambayo watu huoneshana upendo ambao hawajawahi kuoneshana hata siku nyingine. Kiukweli ni siku kubwa sana, hasa ukiwa na mtu wako, na upendo sio mpaka umuoneshe mpenzi wako na nini, hapana. Upendo unaweza ukamuonesha mama, baba, ndugu yako wa aina yoyote, lakini ikiwa kwa mpenzi pia inanoga sana. Lakini tunatazamia kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya Zamaradi kuonesha somo kubwa sana kwa wanawake wenzake wengi ambao walizani kwamba haiwezekani, lakini kumbe inawezekana pia kumfanyia surprise kubwa mpenzi wako au mme wako, ambayo itafanya na yeye ajisikie vizuri na kujiona kwamba mimi ni special na ni wa tofauti. Tumezoea kuona wadada wengi wakiwa wanapewa masurprise makubwa ya kununuliwa magari ya kifahari, kuoneshwa mijengo mikubwa siku kama ya leo, kupelekwa mahoteli makubwa, kula vyakula vya tofauti na vitu vingine kama hivyo. Yani imekuwa kama desturi kwamba siku ya wapendanao kama hivi, mara nyingi wanaopokea zawadi nyingi ni wanawake, na wanawake wameumbwa hivyo. Lakini kwa sababu tuko kwenye 50 kwa 50, tuko kwenye dunia ambayo inahitaji usawa. Kwa hiyo na baadhi ya wanawake wanatakiwa kuwa kutambua kwamba hata mwanaume pia anahitaji upendo, tofauti na mwanzo. Yani mwanaume tu sio yeye ndio kila siku awe anafanya, hapana. Inatakiwa hata siku moja moja na mwanamke aoneshe kwamba ameguswa na upendo wake kutoka kwa mtu anayempenda. Mfanyie zawadi kubwa, mpe surprise kubwa, enjoy. Hawezi kutoka karibu yako, japo wao wanajua kwamba hata umfanyie nini mwanaume lazima awe aende sehemu nyingine. Hapana, mbona sisi wanaume wanafanya vitu vikubwa sana kwa wanawake, hasa vya gharama kubwa, gharama hizi za kidunia, za kifedha na nini na vitu vingine kama hivyo, japo wanawake wanatupa zawadi kubwa. La mfano mtu anapewa zawadi ya watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zamaradi ikawa mwalimu wa wadada wengi maarufu na hata wasio maarufu kwa kumweka kwenye bango ambaye ni mme wake, kamweka kwenye bango kubwa kama la biashara, lakini lilikuwa linaongelea mahusiano na kusema kwamba acha watu wajue na kupenda, dunia ijue, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni faraja kubwa sana na inamuongezea siku za kuishi ambaye ni mme wake, kwa sababu wanaume kinachofanya wanakufa mapema. Ukitazama familia nyingi sana wanaume hufa mapema, si kwa sababu tu ya kushindwa kuongea, hata furaha ni ndogo sana kuna maisha, kwa sababu ukishaoa mwanaume ni kama bulldozer. Unakuwa kuna watu wanaoa, akishaoa ameoa ukoo mzima, yani ameoa ukoo mzima. Kwa hiyo ile kitu inampelekea hawezi kuongea, inabidi apambane, kwa sababu na imani kabisa upendo wa kweli uliumbwa kwenye moyo wanaume, ila uvumilivu na upole umeumbwa kwenye moyo wa mwanamke, yani ila upendo ule. Ndio maana nakwambia hivyo. Kwa sababu gani? Mwanaume haujawahi kusikia baba wa kambo, ila kuna mama wa kambo ndio amehit sana duniani kwa miaka mingi sana, ni mama wa kambo, mama wa kambo, kwa sababu mama wa kambo anatesa, lakini baba wa kambo atesi. Mwanaume ni mtu anayepokea kila kinachokuja na ana uwezo wa kuishi nacho, awe anaweza kukiendo au hawezi. Ndio maana wengine wakishindwa kuhandle baadhi ya vitu, unamkuta labda mtu kapigwa na stroke, akafanya nini, sababu zile stress zimekuwa nyingi sana. Fanya takwimu yako ndogo, tembea mtaani afu uniambie kwamba umekutana na wamama wangapi wanaovuta mguu na mkono kwa sababu labda ya stress na vitu vingine kama hivyo. Hakuna, kwa sababu mwanamke anapata faraja mara nyingi sana kutoka sehemu mbalimbali. Akisifiwa mtaani kwake ni faraja, akiambiwa maneno mazuri, maneno mazuri yanaweza asitoke ndani tu, akakutana nayo hata nje, umependeza nini, ile tayari moyo wake unatibiwa. Sasa maniga wenzangu na wanaume wenzangu, unatembea siku nzima haujasikia hata mtu bana hongera, au ukirudi nyumbani hujasikia hata hongera kwa kazi nzuri unayoifanya na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mizigo yako mwanaume hamna mtu wa kukutoa, wa kukutua. Nimependa sana alichokifanya Zamaradi ni kumtua mizigo ya stress mme wake, hata kama kulikuwa kuna mapungufu sehemu wanarekebisha, wanaanza upya, yani wameliupdate penzi lao kwenye msimu huu wa Valentine.
Na amekuwa mwalimu bora sana. Na imani sasa kuona wadada wengi wa Kitanzania wataamka na kuanza kufanya hivyo kwa ajili ya kutetea uhai wa yule mtu unayempenda, kwa sababu ukimbana sana mwanaume, ukikaa kila saa unamuona ni mkosefu, kila saa unamuona na mapungufu, hata kama, ndio maana mimi naamini hakuna mwanaume ambaye hana nguvu za kiume, lakini inatokana na maneno mabovu mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano ndio inapelekea mpaka wewe unajikataa. Lakini ukisifiwa kwamba bana unaweza kufanya hivi, na imani kabisa unafanya vitu vizuri. Salute sana kwake mwanadada Zamaradi kwa upendo huo mkubwa sana. Na imani kila mwanaume angetamani awe yeye pale juu ya bango kubwa, na mtu yoyote akikatiza awe anaona kwamba upo wewe, sio kwenye bango. Umejaa moyoni, imeshindikana hautoshi. Ukaingia kwenye simu, imeshindikana hautoshi, nikuweke kwenye bango, lakini pale bado haitoshi. Hata angeweza kumwandika kwenye mawingu bado ingekuwa haitoshi. Mtu unayempenda si dhambi kumuonesha kwamba unampenda, mpende. Japo kuna mtu anakwambia nikimuonesha mtu fulani nampenda atanidharau. Hakuna dharau kwenye upendo wa kweli. Muoneshe upendo wa kweli mtu. Najua kabisa kama ni mtu timamu ataamini kabisa huyu mtu yuko real na kitu anachokifanya. Kwa hiyo na imani kabisa wanawake wengi leo siku ya wapenda nao sio kupokea, jaribu na wewe kutoa hata kidogo ulichonacho kumpa yule unayempenda, hata kama sio pesa, mabango kama hivyo, mpe maneno mazuri ya kumjenga ili aweze kwenda. Kwa nini watu wanasema kwamba nyuma ya mwanaume aliyofanikiwa, mwanamke mwenye akili ni ulimi wake kwanza. Huwa unatoa maneno ambayo yanakwenda kumjenga na kumfanya mwanaume awe strong. Mwanaume ni simba, akitiwa nguvu anapambana kokote kule na vita anaishinda, lakini ukimfanya awe weak mtaendelea kuwa maskini siku zote. Mjenge, mwambie unaweza. Akipambana, akijaribu biashara fulani akafeli, usimwambie umeona sasa umeharibu pesa. Hapana, mwambie mtu wangu jaribu tena. Na imani ile sauti ya mwanamke ikipenya kwenye masikio ina nguvu kubwa sana. Mungu aliweka nguvu kwenye ulimi wa mwanamke, akitumia vizuri ana uwezo wa kuibadilisha hata dunia ikawa dunia ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Kiukweli tuendelee kupambana watu wangu wa Thejinnaz platform, tumpe heshima yake Zamaradi kwa upendo. Ile ni heshima ya wanaume wote. Yule mzee katuwakilisha tu, au sio watu wangu? Tuenjoy na Valentine siku ya leo. Asanteni. Mimi naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.